Leo Julai 4 mwaka 2024, Mahakama ya Wilaya ya Rungwe imemtia hatiani Bwana Shadrack Yusuph Chaula mwenye umri wa miaka 24 kutumikia kifungo cha miaka 2 jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandaoni ya mwaka 2015. Mwendesha mashtaka wa serikali Rosemary Mgeniji akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Rungwe Mheshimiwa Ramla Shehagiro ameeleza kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 22 mwaka huu wa 2024 katika kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Mwendesha mashtaka ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa huyo akiwa dukani kwake maeneo ya Ntokela alirekodi ujumbe wenye maneno ya kashfa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano huku akijua kuwa taarifa hizo ni za uongo na zenye kupotosha jamii. Aidha, alipopewa nafasi ya kujitetea mahakamani hapo, mtuhumiwa huyo Bwana Shadrack Chaula amesema yupo tayari kutumikia adhabu yoyote atakayopewa na mahakama hiyo. Mtuhumiwa amepelekwa gerezani kutumikia kifungo cha miaka 2 baada ya kushindwa kulipa faini.